Yes, TRIZAH mamake Muraya ameweza kuachilia recording ni ya kitambo, but hii hapa ndipo shida ilipoanzia. Sasa ili mkuje muone kusacrifice watu kwa hii familia ni wapi ilianzia, because Karangu alikuwa amerushia mapepo TRIZAH mamake Muraya to an extent alikuwa anataka kunyonga na kukatakata kale kasichana kadogo kanaitangwa Shiro. If you know, you know. Si lazima tungetaja majina, lakini ni mbaya. Unasikia venye anapumua?
Ũrage wau.
Ndaiga ndĩroraga Wanjiru nĩ niĩ ndĩmũciarĩte ndarĩ ngĩreka thibitarĩ ndĩika na nĩ ndaiga magũrũ igũrũ ngĩigua ruo ndaiga ndakarĩre mũmaraya ndĩũraga ndĩmũrage tiguona ihe icio itingĩmakia.
Cio nĩ vitisho.
Nĩ vitisho nĩ ũkũmenya ti vitisho nĩ Wanjoki ndĩramũtigĩra mũciĩ roho safi na ndiramũtigĩra mũciĩ njikare thĩ ndĩramũtigĩra mũciĩ njikare kaburi.
Umesikia mahali amesema si ati anaacha boma aende place ingine, alikuwa anaacha boma aende kwa kaburi. Nataka mconnect hii video na video ingine ambayo nitawachezea, niwaambie ile maroho iko kwa hii familia ni mengi sana. Umesikia hapa alikuwa kwa kaburi. Nataka usikie confession tena wakati TRIZAH aliokolewa, ile confession aliweza kukuja kumake. But before that, nataka tusikize hii video kidogo.
Nĩarĩrĩte na mwanjia ndĩramũtigĩra gũkũ kiroho safi tũtekũmbicana nake.
Hey. Ilikuwa mbaya. Sikuwa nataka kuonyeshana hiyo video because iko na picha ya mtoi na ni mbaya. Hii video ilitishia
Ũrĩa nginyĩte Karangu tũtirarĩrĩria ũndũ ũngĩ nawe ti ũwayo ũcio nĩ ũratongire rĩu nĩ ũrĩa ningĩ gũkũ irio othe na ngari gĩtonga mũndũ ũkĩra na ngari ya milioni 5 enda ndakaigana yakwa ndaiga yakwa rũciũ rũrũ rũrakĩa ĩ wakwa ũkaheanaga history warĩ nake ndũngĩmaka thaa ici wĩ na ũngĩ na nĩkĩo ũraikia menya ũriũ nĩgetha ũmũgĩre mũikare nake.
So according to TRIZAH anasema kuna maroho mbaya ilikuwa inatembea kwa hii familia because the any moment Karangu alikuwa anaingia kwa hiyo boma kulikuwanga na ki nini fulani. Ushaingia place unasikia hai, hapa kuna kiroho fulani hakiko poa, kiroho yani mbaya inatembea. That is how TRIZAH anasema kwa hizi videos, but kuna video nataka niwachezee which is very very important. Before usikize maombi ya TRIZAH na ujue machozi ya mama huanga haipotelei chini. Nataka usikize hivi, usikize hii video.
Na dino, I don't know, even today I don't know kwenye walienda, sijui. Na ndinoka kwa address mundu haha, niĩ ndĩ arata aingĩ mũno ona matarĩ ma social media. Maybe acio monaga tarĩ arata akwa social media ti arata akwa, no nĩ njũĩ arata rĩngĩ, arata rĩngĩ uga aya nĩ arata akwa na rĩngĩ ti a social media na matiũĩkaine, but sijui walienda wapi. Nderire Ngai niĩ ndikwenda ũhinga, na ndakwĩra ũhe ũgĩ ta nyamũ ya thĩ, ũhe ũgĩ ta Suleimani, tondũ Suleimani ndakũhoire maũndũ maingĩ, akũhoire o ũgĩ. Mwathani ũkĩmũhe ũgĩ. Ũgĩ no ũtorie maũndũ maingĩ mũno mwana witũ. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ gũtirĩ cai ndamũrehera. Thutha ũyũ Ngai nĩ anjihũrĩrĩire mũno na kiugo kĩa Ngai, no kĩo ũrona ndĩraiga ndĩrenda o kũgoca. Niĩ ndindaga ngĩina. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa rwĩmbo rĩ haha. Ĩno nĩ I don't know.
Huyo ni TRIZAH akiconfess venye Mungu alimuondolea fake friends na maadui kwa maisha including Karangu Muraya. Sasa ndio sasa kuna message ambayo alipost ambayo hamukuielewa on the week. On the week hamukuelewa hiyo message, but lazima msikize another video. Aliandika hivi nikiquote: Shaitani angĩmenya nĩ kũrĩ na andũ makũheaga cover ya mahoya, akweheragĩria andũ acio nĩguo akũnine. Agacoka agakũhenereria na kĩrĩa wendete mũno. Shaitani nĩtũkũĩ. Wacha ni explain kwa wenye hawaelewi Kikuyu na kwa wenye hawajaelewa nini hata imesema. TRIZAH anajaribu kumaanisha hivi.
Wakati shetani anaona kuna mtu ambaye huanga anakuombea, na sasa huyo mtu wa kumuombea alikuwa Triza, huanga anamuondolea huyo mtu venye aliondolea Karangu Triza, alafu anamdanganyiriria na ile kitu ambayo anapenda sana ambayo ni upoko. Karangu anajulikana anapenda upoko, akamletea Slay Queen anaitwa Carol Kim, akamletea huyo Slay Queen ili aweze kummaliza na uchai yote. Shaitani ni tukui, yani you Satan, we know you. So kuna information ambayo inatorokelezea hapa from Triza Camp, anasema that Carol Kim anatoka place inaitwa Wakabiti. Wakabiti ni place inajulikana na uchai. Kuna places mbili zinajulikana na uchai, Gaturi, sijui Gaturi iko Murang'a, na kuna Kabiti. Kabiti ni mahali ambapo makaa huanga inajiuza kwa barabara, na ukijaribu uibe makaa uweke kwa gari, gari yako huanga inachomeka na inapata accident na mnakufia hapo papo hapo. So Wakabiti anajulikana ni mchai na ni mtu wa Nux. Kwa nini wanasema ni mtu wa Nux? Because Wakabiti wakati aliingia kwa hii familia, hii familia ilikuwa mzuri. Karangu alikuwa na brands ka zaidi ya 20. In fact, Karangu was the most influential person in Mount Kenya at that particular moment. Hata saa hii he is, because he is so popular. Na Karangu ako kwa hiyo center ya fame, hawezi toka kwa hiyo circle ya fame because lazima atapatana na negativity na positivity. Yani kuna watu wanasema Karangu aliisha, but mi sijaiona Karangu kama ameisha. You know why? Because Karangu amekuwa at the top of national conversation every time. Yani ukiondosha Rigathi Gachagua, kama kuna mtu mwingine wa Mount Kenya ameongelelewa sana kwa mitandao ni Karangu. In fact, I think Karangu ameongelelewa sana. Kama kuna mtu chai yake imekunywa sana ni ya Karangu. I know that. So ni kiundu very confusing. Lakini ile hatred, tunaitanga hatred, hatred yenye ameweza kupata, it is unfathomable. Sijaiona mtu ambaye amechukiwa hivyo, hata kama surely Mount Kenya sijaiona mtu amechukiwa hivyo kaa Karangu, but watu bado ni ile chuki, ni kaa chuki ya kumpenda because bado watu wanataka kumuongelelea. But kuna kitu huanga inanichanganya zaidi. 95% ya wale watu wanachukia Karangu, it is women. I don't know why. 95% women. Hata ukiangalia hiyo comment section ya watu ambao wanamtusi wanamuingilia, they are women. I don't know why. Mi sijui alikosana na wao wapi, ama ni juu alifanyia Triza madharau. Sasa watu wote wakaenda kushield Triza, wakasema hii nyang'ao tunaanguka nayo, wakasema hii kumbafu tuna, walimpigia nduru. Hiyo ndio nduru walimpigia, walimia hatuwezi endelea hivi. Na mimi nikakuja nikaongeza nini, viboko nyahunyo Mr. Gekuno. Kuna mtu ameniambia never kick a man when he is down. Hey. Hey. Wadau, kuna video nataka niwachezee but sijui kama hii ni mbaya ama ni hebu tusikize hii conversation.
Tondũ nĩ ũraigua iga atĩrĩrĩ, twanyitanĩire, hihi kwarĩ na igongona ũguo ũraiga igongona rĩonereirie ũndũ ũngĩ, nowe arĩ innocent, eciragia nĩ ageni mokire gũcera gwitũ tũtinie mbũri. Makĩnyitanĩra mbũri na magĩtinia. Acoka thutha ũcio nĩguo erirwo ndagacoke gũthiĩ online kwĩ Njeri kũ promote biacara yake tondũ nĩ ararumithio. Acoka nĩ aratũma acoka kwĩ Njeri nĩ aratũma ũyũ mũrũ wa nyina arumwo. Niĩ kũringana na ũrĩa he was innocent.
Ũmenye okorwo nĩ gũcoka rĩ, Arakoretwo ithe arathire Mombatha aroka, koguo oka arokire ararwara, I think kitu kama hiyo.
Ndĩrona ona ndĩna ũrĩa Karo hĩndĩ ararĩ kĩrĩa rĩ, ararĩ nĩ araugire
No ta reke ngwĩre Mary ũndũ ũngĩ naguo hau naho ũbatiĩ kwamba kwĩĩra.
Njeri nĩ Triza, arĩa maroria Njeri no etagwo Triza Njeri.
Haya, ũndũ ũngĩ Mary Sam, no igua merirwo manyite marĩ erĩ.
Tondũ nĩ ũraigua iga atĩrĩrĩ, twanyitanĩire, hihi kwarĩ na igongona.
Hiyo kitu ni very tricky. But mimi sitaachia hapo. Kuna video yenye Banya aliweza kufanya. Banya na Banya kuna kitu aliweza kuongelelea Banya Ubuntu ambao nataka tusikize kuhusu Mombasa. Mombasa inakuanga hata sijui. Mombasa ni one of the most contradicting place. Wasanii kwenda Mombasa, Mombasa inakuanga linked na Illuminati. Kuna kitu confusing nayo.
Nĩ ndathikĩrĩria mĩario ĩrathiũrũrũka gũkũ social media ya the late Kagema, brother ya Karangũ, akĩaria ũhoro wa mbũri na akiuga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Ndĩrenda tũ analyze mĩario ĩyo tũranie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrekereirie video ĩyo rĩ, nĩkĩ akinyĩtie nginya hau? Rekereria ndeto iria ciothe ũngĩkorwo nacio nĩgetha ũhoro wa ma ũkiumbũke. Niĩ ndanamwĩra kaingĩ na kaingĩ, I don't believe in coincidences, accidents and incidences. Ndiĩtĩkĩtie atĩ ciumaga oro ũguo bua. Ona gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini ndũkanahenio atĩ ũkoragwo wĩ will ya Ngai. Aca, God is not wicked. Ngai ndangĩkenio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini, agunĩke na kĩ? Ĩ koguo rĩ, hena ndeto harĩa ciumaga. Rekereria video yothe tondũ nĩ ndathikĩrĩria video yakorwo yekwo nĩ Tabi the Brand na ndanathikĩrĩria ũrĩa auga. This begs the question, mbũri rĩ na mĩario ĩrĩa merĩtwo Kagema ndakanathiĩ mũgarũ na maũndũ marĩa maiguithanĩirie atanatinio mũtwe rĩ, Kagema atathire mũgarũ na maũndũ marĩa maiguithanĩirie. Number two, ndirauga atĩ ũmwe guilty na ũrĩa ũngĩ ndarĩ guilty. It is not in my place. Kĩũria kĩngĩ, kũratuĩka immediately Kagema auma Mombatha rĩ, kũrĩa athiĩte na macross dressers maya rĩ, kũrĩa gũthiagwo kũrĩa na kanda ĩno anga ĩno ĩtagwo Kivumbi yarĩ roho-inĩ ĩkĩrega gũthiĩ Mombatha. Niĩ nĩ ndĩrĩmũhe rũgano ũrĩa ndacetetwo Mombatha na ngerwo atĩ njĩkega video iria-inĩ. Niĩ na Ngai twĩ ndũgũ tondũ kaũndũ kau karega gũthiĩ ũrĩa mabangĩire. Kanda ĩyo yanjĩrire niĩ Ngai waku Mbanya nĩ ndamwĩtigĩra na ndũkarare Mombatha tondũ Ngai waku ndarĩ itherũ. Nĩ ndĩrĩmũhe karũgano kau one day. Rĩu rĩ, Kagema.
Kuna kitu najiuliza, kwani Wakikuyu walijichanganya? Wakikuyu kwani mlijichanganya? Kwani mlianza kwenda kwa wachawi? Mlianza kufanya ugangaganga? Na sisi huanga tunaona on the street muki praise the Lord, mnasema kwa Ngai, kwa Ngai, mkiimba vizuri sana. Mi nadhania nyinyi nyote ni angels. You know, kitambo nilikuwa nadhania wale watu wachawi kabisa ni Wakisii. I was so wrong. Venye tu naendelea kukua nazeeka, venye tu naendelea tu kuzeeka, ndio nakuja najua ai, Wakisii sio wachawi, andũ a nyũmba nĩo arogi ta ngoma. Ndio nimekuja kuelewa. Nakuja unasikiza story tu huko kwa vijijini, unasikia unajua ng'ania anaenda kuragura, anaenda kufanya uchawi. Unajua nani huanga anajichanganya na hii kamambo. Ni kitu ambayo imekuja kunishangaza of late. Nilikuwa najua Wakikuyu hata hawakuangi related na uchawi. Na nimekuja kujua the center of all these particular things ya uchawi na kurogana ni wanaume, biashara, pesa. Wanaume, pesa za biashara. Hapo ndipo uchawi inakujia. Watu wanarogana, wanafanyia ile mambo. Wachawi wote useless. Hey, tuache hizo.